Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Basi huu ni wasaa murua wa kujua mengi yanayohusu ligi kuu ya Vodacom kupitia East Africa Television ndani ya Kabumbu Show. Karibu popote ambako unakopatikana mtazamaji wetu, hii sasa ni wasaa wa kutazama yale yaliyojiri katika ligi kuu ya Vodacom kwa wiki hii. Tunachokizungumzia ni malalamiko yanayotolewa kwa kuchezewa vibaya wachezaji wenye majina makubwa ndani ya ligi kuu ya Vodacom, lakini pia nani alaumiwe kama kweli hizo lawama zinatolewa na wadau wa soka ama watazamaji wanaotazama michezo hiyo. Mimi ni mwenyeji wako Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar Oscar. Kwa pamoja tutakuchambulia kinagaubaga. Kikubwa karibia tafadhali.
Aro, mi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Basi kama unasubiri kuwa milionea, jiunge na mtandao wa Vodacom kupitia neno J, unatuma kwenda 15544 uweze kuwa moja ya mamilionea waliokuwepo hapa Tanzania. Nimekwambia hapo awali tunachokizungumzia ni malalamiko yanayotolewa na wadau wa soka ama na watazamaji kwa wachezaji wanaocheza ligi kuu ya Vodacom wenye majina makubwa, wanachezewa michezo michafu wakiwa uwanjani. Lawama hizo zipo kweli? Na kama zipo kweli, nani anapaswa kulaumiwa? Tuitazame kinagaubaga nikiwa na wachambuzi wa soka. Ali Mayai, tunaanzaje?
Kinachozungumzwa kipo, na bahati nzuri sasa hivi kumekuwa na teknolojia hata kama makampuni ya television pengine anaweza kawa haja capture matukio, lakini wako baadhi ya watu ambao wana video clips zinaonyesha matukio hayo na picha pia za kwenye magazeti zimekuwa zinaonyesha. Sasa matukio yamekuwa yakizungumzwa sana na imefika hatua nadhani pengine tufikirie mbali zaidi, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kuna matukio haya ambayo si ya kiungwana katika mpira wa miguu. Lakini nafikiri pengine usimamizi wa kanuni au namna ya kuyathibitisha bado haijawekwa sawasawa, kwa sababu kwa nchi zilizoendelea huko taratibu ambao umewekwa kwa ajili ya kuthibitisha ili tukio ni la makusudi au tukio la bahati mbaya.
Kwa hiyo ukweli upo ni kwamba wachezaji wenye majina wanachezewa rafu wakiwa uwanjani zaidi ya wachezaji wengine.
Kwa sababu kuna uthibitisho wa video clips pamoja na picha za mnato, tunashawishika kuamini kwamba ni kweli, kwa sababu picha zipo pamoja na video zipo. Sasa namna ya kuyazuia pengine ndio bado haijakaa sawa sawa, kitu ambacho yanaanza kuendelea na kuonekana sasa kama ni kitu cha kawaida katika soka.
Oscar Oscar.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekiona, bado viongozi wa vilabu hivi vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia wadau bado wanalizungumzia swala hili kisiasa zaidi. Nafikiri tufikie sehemu tusimame eneo moja. Kama kuna mchezaji ambaye anaonekana amefanya faulo ya makusudi ambayo inaweza ikamhatarisha usalama wa mchezaji mwingine, ifikie sehemu tusizungumze mambo haya kisiasa au tusizungumze mambo haya kiushabiki. Kama kuna kosa limetokea limefanywa, tukiri kwamba ni kosa ambalo limefanyika na then taratibu nyingine zifuate, kwa sababu ukianza kila mtu kutetea wachezaji wake, kila mtu kulaumu wachezaji wa timu pinzani, kuna uwezekano mkubwa sana tutaendelea kubomoa badala ya kujenga.
Kwa nini wachezaji wenye majina makubwa ndio wanachezewa vibaya wakati wachezaji ni 11 uwanjani?
Hii ni kawaida. Ukiangalia Pepe anakwenda kumkaba Lionel Messi mara kadhaa, unaona kuna fouls ambazo zingine ni za makusudi na zingine za bahati mbaya. Kwa hiyo katika ushindani wa mpira sometimes pia wako wachezaji pia hasa damu ikishachangamka, anaweza sometimes anaweza akajikuta akamshika mtu jezi au anaweza akaruka. Siku hizi kuruka huku umechanua mikono hivi ni vibaya, kwa sababu kiwiko unaweza kumgonga mtu akapoteza fahamu. Kwa hiyo ziko sheria kwa ajili ya kulinda matukio kama hayo. Tofauti ambayo huwa inatakiwa kuchunguzwa ni matukio haya. Matukio yanatokea makusudi na bahati mbaya. Ajali katika mchezo wa mpira miguu ni kitu cha kawaida. Sasa tofauti ni kutofautisha kati ya ajali ya makusudi na ajali ya bahati mbaya. Sasa kama ajali ya bahati mbaya it's well and good, lakini kama ni ajali ya makusudi, hapo ndio sheria inatakiwa ichukue mkondo wake.
Na katika hili ambalo Ali ametoka kuzungumzia, wakati mwingine wachezaji wenye majina makubwa ni watu ambao wanapewa attention kubwa sana, kwa sababu kuna uwezekano matukio haya yakatokea kwa wachezaji ambao hawana majina makubwa na isionekane kama ni ishu kubwa sana, umenielewa? Ingawa impact yake itaendelea kuwa ile ile. Unapoangalia wachezaji, labda uzungumzie mtu kama Emmanuel Okwi, unamzungumzia Kipre Tchetche, una Amissi Tambwe, ni wachezaji ambao wana majina makubwa, kwa hiyo attention pia iko kubwa kwao.
Na Mr. Mbwe.
Ndio maana kila jambo baya ambalo linaonekana kutokea linakuwa reported kwa kiasi kikubwa sana na linaweza kuibua hisia za watu wengi.
Nani alaumiwe?
Lakini in general lazima tuzungumze kwamba matukio haya yote, bila kujali kwamba limefanyika kwa mchezaji ambaye ana jina kubwa au hana jina kubwa, as long as ni mchezaji, anastahili pia kuwekwa kwenye mazingira salama.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unazungukwa na watu na wanatazama. Sasa nani ambaye anasababisha chanzo cha hayo matatizo ambaye anapaswa kulaumiwa tatizo hili, Oscar?
Wako watu wengi, unaweza ukawa group kwenye makundi. Cha kwanza ni wachezaji wenyewe, kwa sababu wachezaji lazima watambue ile tunasema fair play, sio? Mchezo wa soka unatakiwa kuendeshwa si tu kwa kufuata sheria ambazo zimewekwa kuuendesha huu mchezo pamoja na taratibu nyingine, lakini pia lazima kuwe kuna fairness baina ya mchezaji mwingine na baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. There is no way kwamba unaweza ukatoka tu ukaenda kumrukia mchezaji ukamfanyia vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha uhai wake. Kwa hiyo wachezaji pia lazima waelimishwe namna ya kucheza fair play, lakini pia waamuzi nao wamekuwa sehemu ya hii trend ambayo tunaiona. Kuna baadhi ya maamuzi yanafanyika ndivyo sivyo, kitu ambacho pengine kinapandisha jazba kwa wachezaji. Tunaendelea kushuhudia matukio kama haya, lakini pia TFF nao wana nafasi kuweza kusimama na kuona namna gani pengine adhabu zinaweza zikatolewa kwa muda mwafaka ili watu wengine pia wakapata nafasi ya kujifunza.
Wakati unacheza mpira limesha kukutokea hali ukamfanyia mtu yoyote rafu hiyo ama kuchezewa?
Mimi kuchezewa nimewahi kuchezewa. Nimewahi kuchezewa na nilipasuka hapa unapopaona hapa pamevimba hapa mpaka leo pamebakia hivi. Tulikuwa tunacheza mechi CDA mwaka 95, CDA Dodoma pamoja na Lipuli pale Samora Iringa. Mimi nilikuwa katika eneo la ulinzi, of course nilikuwa holding midfield, lakini nilikuwa katika sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo mpira umekuja golini kwetu, mimi naruka kichwa, akaja striker, alikuwa na mwili mkubwa sana, alikuwa anacheza Nyota Nyekundu zamani, baadaye akawa anacheza Lipuli, anaitwa Mohamed Mgalike. Yeye alikuwa akiruka anaingia na wewe pamoja na mpira nyavuni. Kwa hiyo aliruka huko ameweka kiwiko chake hivi, akanigonga mimi, nimetua chini, nimeanguka, naona damu inaruka juu inaruka juu inaelekea juu kushuka kwenye jezi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida watu wakaja pale, kila mtu anaogopa kwa sababu anaona damu, lakini kwa ni sehemu ndogo imepasuka. Baadaye tukaendelea. Kwa hiyo ni matukio ambayo sometimes ni ajali za kawaida.
Elimu, nilikuwa namaanisha kwamba elimu walikuwa wanapewa enzi zenu mnacheza mpira. Umesema wachezaji wanatakiwa wapewe elimu. Elimu ilikuwa inatoka zamani.
Ni kweli kwa sababu katika hali ya kawaida ilikuwa lazima mngefanya mazoezi wakati wa pre-season. Kuna session ambayo waamuzi wanakuja kutafsiri sheria 17 za mchezo. Sasa sijui kama siku hizi katika muda huu ambao walionao mdogo, kama huwa walimu wana session ya kupeleka waamuzi kuwafundisha sheria 17 za mchezo. Sina imani, sijaona, kwa sababu katika timu nyingi nimeenda katika program zao nimeangalia, sijaona.
Kwa hiyo tatizo kubwa inaweza kuwa kwa elimu.
Tatizo kubwa kwamba nilikuwa na program hizo kwamba hazipo, lakini pia usimamizi wa sheria, kwa sababu sasa hivi tunatakiwa kuadopt sheria ambazo tunaziona kule katika nchi zilizoendelea.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nakiona, vyombo vya habari pia vina impact kubwa sana katika matukio haya.
Vyombo vya habari navyo vina nafasi yake ya kuonyesha impact ya vile ambavyo tunavyovizungumzia kwa siku ya leo kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom. Maneno matamu kutoka Vodacom, tutakaporejea tutaendelea na mjadala.
Aro, mi ndio J bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Maneno mazuri kutoka Vodacom. Ukitaka kujishindia na kuwa milionea basi ni kujiunga na mtandao wa Vodacom. Tumerejea kwa mara nyingine kuzungumzia kile ambacho kilichopo kwa mezani kwa siku ya leo. Tulikuwa tunazungumzia vyombo vya habari.
Yeah, tunazungumzia vyombo vya habari kwa sababu hili ni eneo pekee ambalo wananchi wanategemea kupata taarifa za zilizo sahihi. Sasa kwa namna hii lazima na wao Walichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu kunaweza kukawa kuna upotoshaji mkubwa sana pale ambapo unaweza ukaripoti tukio moja ambalo limetokea uwanja wa Taifa, lakini pia kuna tukio ambalo limetokea uwanja wa Jamhuri Morogoro likashindwa kuwa reported, au ukawa uko bias, unaripoti upande mmoja, upande wa pili hauripoti. Kwa hiyo nataka nitoe kama angalizo, vyombo vya habari pia lazima wawe ni watu ambao wanaripoti matukio ambayo yanaweza kajenga zaidi kuliko kubomoa, kwa sababu wananchi there is no way wanaweza kupata taarifa isipokuwa kwenye vyombo vya habari
Kwaona wenyewe tunaweka katika kundi la watu ambao wanatakiwa kulaumiwa.
kabisa. Wanapaswa kulaumiwa, wanapaswa pia kupongezwa. Itategemea namna ambavyo wao wanachagua wapi kwa kwenda kusimamia, lakini ni watu ambao wana impact kubwa sana. Ni lazima wafanye reporting kwa usahihi wa hali ya juu sana ili kutoigawa sasa jamii kutokana na matukio haya ambayo yanaendelea.
Basi ni wasaa wa kusoma kila ambacho umetutumia katika kurasa ya Facebook kila siku ambacho kinakuwa kinapatikana katika ukurasa wetu wa Facebook. Na meseji ya kwanza ni hakuna kulaumiwa, ila wachezaji wengi hawana nidhamu wanapokuwa uwanjani. Kikubwa wapewe elimu ya nidhamu na kila afanyaye kosa apewe adhabu kutokana na kosa alilolifanya. Saumu Mangwena kutoka Ubungo Rafiki.
Ni kweli kwamba kila hakuna kulaumiwa zaidi. Anazungumzia upande wa wachezaji, ni kweli inatakiwa elimu itolewe, lakini pia nafikiri utaratibu wa hizi kanuni za mashindano, nafikiri inatakiwa tuadopt baadhi ya kanuni ambazo zinatumika katika ligi kubwa kubwa barani Ulaya, kwamba kosa likitokea kama limezungumzwa kama hivi, wana reveal mkanda wa video, alafu wanakaa kikao siku ya pili kwa ajili ya kutoa hukumu. Bahati mbaya hapa vikao hivi vya kamati ya nidhamu viko kikatiba, kwa hiyo unaweza kukuta kosa linafanyika leo, lakini kikao cha kamati ya nidhamu kinakaa baada ya miezi mitatu, kitu ambacho hapa katikati kutakuwa na matukio mengi yashatokea, kwa hiyo inakuwa kama vile haki haijatolewa.
Huseni Hamisi anakuambia lawama ni lazima ziwepo kwa waamuzi wa mchezo wa soka pamoja na wachezaji wenyewe. Kozi wanachokifanya ni kukamiana tu, no fair play. Oscar.
Unapokuwa mwamuzi wa jambo lolote lazima ukubali kubeba lawama, lakini pia tusiwasukumie mzigo mkubwa sana waamuzi. Waamuzi pia wanafanya kazi nzuri pamoja na mapungufu ambayo yamekuwa yanajitokeza, isipokuwa tusijitoe sisi kama wachambuzi pia na sisi tuna nafasi yetu ya kuweza kulaumiwa katika hili, lakini pia wachezaji tumezungumza, viongozi wenyewe. Ili swala tukiondoa ushabiki, tukizungumzia ukweli wenyewe, kuna uwezekano mkubwa sana tukaweza kutatua tatizo.
Lakini sio dhambi kukamia mtu, sio dhambi. Watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba hawa nyinyi mmetukamia tu, sio dhambi kukamia. Yaani ukitaka kuperform lazima ukamie. Sasa sijui watu mimi sielewi swala la kukamia, watu kwa nini wanasema eti ni vibaya kukamia?
Pengine dhambi ni kukamia kwenda kumuumiza mchezaji.
Yaani mimi nacheza timu hiyo labda hiyo sawa, lakini kuikamia timu lazima tuifunge.
Hiyo dhambi.
Kukamia kwamba tuifunge timu sio tatizo.
Si, kwa kuna tatizo gani? Lazima ukamie. Sisi wakati tuko CDA lazima tuwakamie Yanga, lazima tuwakamie Simba ili tuwafunge.
Tatizo ni kukamia kwamba mtu fulani lazima niende kumuumiza yeye.
Sasa utachezaje bila kukamia?
Kutoka Morogoro Ulanga, Sadata Makwata anakwambia mimi sikubaliani na hawa wachezaji wenye majina, kwani kwenye soka kila mchezaji hupambana ili timu yake ishinde au isifungwe. Sasa wakusema wanakabwa vibaya sio sahihi. Oscar.
Tunasema wachezaji wakubwa, kwa mfano unapoangalia barani Ulaya, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo ni wachezaji ambao wanapewa ulinzi zaidi na waamuzi katikati, na sababu ya msingi ni hii ambayo tumetoka kuzungumza na Ali. Kuna mtu anaweza akaingia akahakikisha kwamba anafanya vurugu kuhakikisha kwamba anamzuia Lionel Messi. Pengine kumzuia Lionel Messi ni haki yake na sehemu ya kutimiza wajibu wake, lakini kwenda kumuumiza.
Huu ni upande wa ukurasa wa Facebook ambao umetutumia katika ukurasa wetu, lakini mtaani na wenyewe wana yapi ya kuzungumza, tuungane nao.
Vitendo ambavyo vinatokea sasa hivi katika mipira, makosa yanafanyika sekta nyingi tu. Kwa mfano, mimi nimeanza urefari 68, nimekuja kuwa daraja la kwanza mwaka 78, mwaka 76 ndio nimekuja kuwa daraja la kwanza. Sasa hivi tukianza kwenye waamuzi, mwamuzi leo anasoma akishapasi, kesho anakwenda kwenye kupa testi, jioni amepanda daraja anachezesha ligi. Zamani ilikuwa hamna hiyo. Kupata kuchezesha Super League hii lazima kwanza uchezeshe michezo katika daraja la pili na la kwanza Chezeshe michezo isiyopungua 12 ambayo haikuharibika. Siku hizi hata kama mtu kamaliza darasa leo, akipelekwa pale akikimbia, akiandika nini, basi waamuzi wanaopewa zile mechi wanakuwa hawako tayari.
Jina langu mimi naitwa Selemani Saidi almaarufu naitwa Obama, ni kiongozi wa timu ya Ponta FC inayopatikana Kijitonyama kwa Alimaua. Unapomlipa mwamuzi shilingi 10,000 au shilingi 15,000 au shilingi 20,000 inapelekea kumtengenezea mazingira ya rushwa. Kama wewe mwanasoka unaangalia mpira, utaona kabisa huyu mchezaji kashika, lakini katika kushika kwake mwamuzi hampi adhabu. Ushanipata? Na kuhusiana swala la viwanja, KIFA wanafaa watutengenezee viwanja, tusikodi viwanja.
Mimi naitwa Shombi Ramadhani. Kwamba maamuzi ya refari ndio yanayomfanya mchezaji kwamba mpige mwenzie au wachezaji kwa wachezaji kwamba wapigane. Kwanza malipo ya refari hayalingani na kazi anayoifanya uwanjani. Kwa hiyo ikitokea timu labda inampa 10,000, 15, 20, anaona hii hela nilolipwa kwa ajili ya kuchezesha mechi na walonipa labda timu fulani, cha kufanya mimi niibebe timu fulani ili ipate ushindi, ili siku nyingine niendelee kupata hela nyingine. Kwa hiyo ile timu ambayo itafanyiwa mambo ambayo sio haitoridhika, ndo tatizo linapotokea kwamba wachezaji kupigana, refari kupigwa, au viongozi kwa viongozi labda kutukanana, kwa kuwa kiongozi mwingine ataona yeye anaonewa.
Kwanza chama chetu cha TFF hawajaweka mikakati fulani ambayo inaweza ikawalinda wachezaji au kuwatishia fulani, alafu vile vile na marefa pia hongo hongo za kipumbavu na nini. Marefa wamekuwa wezi, labda niseme hivyo, wezi. Hata hapa unaona tunaangalia mechi hapa, yanayotokea hapa tunaona wazi kabisa kwamba refa kala nini, kala hongo. Wito wangu mimi naomba tu narudi kwa wachezaji, au vipi?
Wewe kipa!
Wachezaji wetu, hata mimi mwenyewe mchezaji, umeona?
Bwana mambo ya manteleza, mambo ya mapunda bwana.
Lakini wachezaji si wenyewe kwamba tujue kabisa kwamba kuna vitu vinaendelea, umeona, na kuviepuka sio kumpiga refa, au vipi bana? Siku hizi kuna haki za wachezaji, unaona sikia sasa hivi kuna si chama si mfuko wa wachezaji wa kucheza si ligi kuu na nini.
La kwanza kabisa marefali ndo chanzo. Umeona? Kwa sababu refa kama refa ukisimama kwenye sheria, mimi sidhani kama mchezaji atakuja atakupiga. Hilo liko wazi. Kwa sababu mpira siku zote sio mpira tu, michezo yote ni michezo ya tension. Mtu anavyokimbia, anavyofanya nini, pressure inakuwa imepanda. Hasa wewe ukija ukikosea, utakosea mara ya kwanza kibinadamu, hiyo ipo. Lakini kuna ile issue kabisa unaonekana live unakosea. Live sio unakosea, unabeba mtu kwa sababu umekula ongo. Lazima mchezaji atakuja juu, atapanic, atatukana. Hilo swala la kwanza. Ila swala la pili, mchezaji kama mchezaji yoyote ambaye anajua nini maana ya uchezaji, umeona, hawezi kuja kutukana uwanjani, kwa sababu kitendo cha kutukana tu uwanjani au kumpiga tu mtu uwanjani, kwanza hilo kadi na pia unafungiwa. Sema ndio hivyo vyombo vyetu vyenyewe TFF wenyewe hii naona mimi kama siielewi. Kwa sababu haiwezekani kwamba kidogo hapo kidogo, haiwezekani mtu mpige refa au mpige nani, mpige mwenzio alafu watu wakufungie mechi moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Uingereza unafungiwa mechi tatu na faini unakatwa. Umeona? Na klabu yako yenyewe pia lazima ikuchukulie adhabu.
Huo ni upande wa watu wa mtaani ambao wamezungumza na Kabumbu Show, lakini katika upande wa WhatsApp kuna yapi ambayo yamejiri? Endelea kutazama Kabumbu Show.
Mtu ambaye anatakiwa alaumiwe sana ni refari ambaye anachezesha ile mechi, kwa sababu yeye ndo anatakiwa aangalie jinsi gani atawalinda au atawaprotect wale wachezaji wa majina makubwa ili wasiumie. Na pili, TFF nao wanatakiwa watafute sheria au adhabu kali ambazo ziwekwe kwa ajili ya wale wachezaji ambao wanacheza zile rafu, ili nao itasaidia hata kupunguza rafu kwa watu wenye majina makubwa ama professional. Yaani hata wachezaji wadogo wadogo wataogopa kuchezea rafu. Pili, kwa refari ndo mtu mkubwa sana kwenye mchezo ule dakika 90. Yeye ndo watu wanamwangalia sana na yeye ndo anajua mchezaji gani mkubwa ambaye anatakiwa amlinde kwa muda mwingi. Sawa, kulinda kwa wachezaji wote ni haki sawa, lakini kuna kwa kutofautiana majukumu na umuhimu wa mchezaji kwenye timu.
Huo ni upande wa WhatsApp ambao umetutumia video yako katika namba unayoiona hapo chini, lakini endelea kuitazama Kabumbu Show, na pindi unapotaka kuchangia mada endelea kutumia namba inayopita hapo chini uweze kutuma video yako ya WhatsApp. Tunarudi kuzungumzia matokeo ambayo yamechezwa kwa mechi za ligi kuu ya Vodacom kwa weekend iliyoisha. Tuzungumzie mchezo kati ya Azam na mchezo dhidi ya Simba.
Ile ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni mechi nzuri kwa sababu zilikutana timu ambazo zilikuwa zimegain momentum. Simba wamegain momentum baada ya kushinda michezo miwili mfululizo, na Azam pia nao walikuwa wamegain momentum baada ya kushinda michezo miwili mfululizo. Kwa hiyo performance, watu walikuwa wametarajia kwamba kutakuwa na performance kubwa sana uwanjani, lakini bahati mbaya sana performance ya timu zote mbili iliwademoralize watazamaji kwa sababu kiwango kilichoonyeshwa na timu zote mbili hakikuwa ni cha kuridhisha kama pengine watu ambao walifikiria. Ingawa excuse kwa upande wa Simba inaweza ikawepo kwamba timu bado haijakaa kwa muda mrefu, lakini kwa upande wa Azam ambayo inashiriki michuano ya kimataifa, na yenyewe nayo iliwa disappoint watazamaji, hasa safu yake ya washambuliaji.
Mtibwa ndani ya uwanja wa Mabatini akafungwa na Ruvu Shooting. Mechi yake ya kwanza kupoteza iko vipi?
Yeah, nafikiri ni changamoto pia kwa kocha Mecky Maxime kwa sababu Mtibwa amekuwa anapata sare nyingi sana. Kabla ya kwenda Mapinduzi alikuta ameshinda mechi 4, ametoka sare michezo 4, lakini baada ya kutoka kwenye Mapinduzi amedraw mchezo mmoja dhidi ya Ruvu JKT na ameenda kufungwa sasa kwa Ruvu Shooting. Na pengine hii inaonyesha ubora wa ligi kwa sababu tumeshuhudia Yanga amefungwa mara mbili, Simba amefungwa, Azam amefungwa. Kwa hiyo pengine ndio inaonyesha sasa balance ya ligi na mbio sasa zinaanza.
Mechi ya kwanza kwa Mtibwa kufungwa unaizungumziaje kwa kifupi?
Kitu ambacho pengine kilikuwa kinaweza kutabirika. Ukiangalia matokeo ya Mtibwa kuanzia kwenye Kombe la Mapinduzi hadi kuja kwenye ligi, unaweza ukaona kwamba walikuwa vizuri defensive, lakini kwenye sehemu ya kushambulia wamekuwa wafanyi vizuri. Sasa mara nyingi kama kwenye sehemu ya kushambulia wafanyi vizuri, ile defense itafika wakati na yenyewe huwa inachoka. Sasa kuchoka kwa defense huwa kunaanza kupenyeza mabao. Kwa hiyo ndo kama hivyo, nafikiri kama hawezi ku strengthen safu yake ya ushambuliaji, basi it's obvious hata mechi zinazokuja upo uwezekano mkubwa sana wa kupata matokeo kama hayo waliyopata pale Mabatini.
Hayo ni matokeo ambayo yanahusu ligi kuu ya Vodacom kwa michezo iliyochezwa mwisho wa juma lililopita. Mwishoni wa juma hili kuna ligi kuu ya Vodacom inaendelea kwa michezo takriban 6 kupigwa katika viwanja tofauti, ambako Simba Sports Club wanakuwa uwanjani kucheza na JKT Ruvu, Coastal Union dhidi ya Mtibwa, Ruvu Shooting dhidi ya Stand United, Prison dhidi ya Kagera Sugar na Polisi Morogoro dhidi ya Mbeya City, na Jumapili ni mchezo pekee kati ya Yanga na Ndanda. Simba na JKT Ruvu.
Bado itakuwa ni mazingira magumu kwa sababu JKT Ruvu nao wamejipanga kuweza kufanya vizuri kwa sababu tayari wameenda kucheza jijini Tanga, wamemfunga Coastal Union nyumbani, lakini pia JKT Ruvu ndio timu ambayo ilimfunga bingwa mtetezi Chamazi, timu ya Azam. Kwa hiyo Simba watakuwa na changamoto kwa sababu bado Simba haijakaa vizuri na iko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba wana maintain consistency na wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi kwa pande zote.
Mtibwa anaenda kucheza na Coastal Union. Ana nafasi ya kuibuka ushindi kuziba pengo lolo.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu Coastal Union naye ametoka kupata matokeo ya ushindi hivi karibuni, na Mtibwa wanakwenda wakiwa wametoka kufungwa. Na Coastal Union wamethibitisha kwamba ingawa wapo katika nafasi ya katikati, lakini wamethibitisha kwamba wanataka kurejea katika nafasi ambayo walikuwepo katika miaka ya 80, kwa maana ya nafasi ya kugombania ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha watu wawili ambao wana uwezo, mimi nafikiri wana uwezo ambao uko sawa sawa.
Baada ya kutazama ratiba ya ligi kuu ya Vodacom, hebu tutazame yale yaliyozungumzwa na mmoja wa viongozi katika klabu ya Simba, Saidi Tuli. Yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba.
Ya, kama tunavyojua ni kwamba Simba ipo kwa ajili ya kushiriki ligi. Ni moja ya mashindano ambayo vyovyote inavyokuwa lazima tushiriki. Pia tuna malengo ya kushiriki mashindano ya kimataifa ambayo kwa kipindi cha miaka karibu miwili sasa hivi tunaenda watatu, Simba haijapata hiyo nafasi. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wana kiu sana ya kuona timu yao inashiriki mashindano ya kimataifa. Kitu ambacho kipo ni kwamba sasa hivi tunatengeneza timu. Timu yetu ni mpya, timu yetu ina vijana wengi. Ukiangalia naweza kusema katika ligi kuu ya Vodacom moja ya timu ambayo ina umri mdogo kwa ujumla ni Simba. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini pia tuko kwenye mashindano, ya ligi kuu ya Vodacom. Juzi tumetoka kwenye mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo timu yetu inajengwa, lakini inajengwa wakati huo bado iko kwenye mashindano. Lengo letu kubwa kama viongozi kwanza pia ni kupunguza wachezaji wa kigeni. Kama tutawezekana angalau tukiwa na wachezaji watatu badala ya watano katika kikosi chetu na wengine tukatumia wachezaji wazalendo, kwetu tunaona itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu kwanza itakuwa ni kuopa morali zaidi wachezaji wetu wa Kitanzania, lakini pili Ni kuwa na wachezaji wachache wa kimataifa ambao uwezo wao utakuwa wa juu zaidi. Maamuzi yote ya kikosi cha Simba sasa hivi tumemkabidhi Mwalimu Goran. Kwa hiyo yeye ndo anayeamua na yeye ndo ameamua kumvua Owino kitambaa, na watu wengi wameshangaa kuona kile kitambaa amepewa Hassan Isiaka, lakini mwalimu kwa maamuzi yake ameona ni mchezaji ambaye anafaa kwa kipindi hiki na anaendana na kile ambacho mwalimu kama mwalimu anakitaka, na kwa sababu ni mchezaji ambaye yuko kwenye kikosi cha kwanza na mwalimu anaona ana mipango mizuri zaidi ya kuendelea kumtumia. Wachezaji wetu wengi wanatoka timu za mitaani, timu za mitaani ambazo mara nyingi hazifundishwi na walimu, zinafundishwa na wasimamizi. Watu wanajitolea kwa ajili ya kuwasimamia na kuweza kuwafundisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambao wanatakiwa wavifanye, lakini kule chini wanakuwa hawavipati. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa ambacho kinaiathiri ligi yetu. Mimi nadhani huko tunapoendelea, lakini pia ningeweza kuwashukuru Vodacom kwa kusponsor ligi kuu ya Vodacom, lakini pia nadhani kuna umuhimu wa watu wengine pia kuja kusaidia hizi timu za vijana, kwa sababu uleaji wa timu hizi za vijana umekuwa mgumu, kwa sababu timu nyingi hazina wadhamini. Kwa hiyo zile timu za vijana zinakuwa zipo kwa sababu tu sheria na taratibu zinasema hivyo. Inawezekana tunazungumzia Simba na Yanga, angalau tuna watu wengi, tuna washabiki wengi, tuna wanachama wengi ambao wanatusaidia kwa njia moja au nyingine. Lakini vilabu vya kawaida vinavyopata udhamini, manake ule udhamini watu wengi wanachukulia kwamba sasa klabu ina uwezo wa kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo hata ile mirija ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanasaidia, inawezekana kwa wakati huo wakishaona kwamba kuna kitu ambacho klabu inapata, na wao ile utaratibu wao wa kusaidia klabu unakuwa wanaacha moja kwa moja. Kwa hiyo yale matumizi ambayo yalikuwa yanapatikana sasa yanafanyika kwa njia ya kusaidiwa, ile hela ya udhamini sasa inabidi iingie kule kutengeneza utaratibu mzima ili uendelee kuwepo. Lakini tofauti sasa ni kwamba inakuta labda wachezaji wetu pia wakiona kwamba klabu imepata udhamini, wanaamini kwamba nao kipato chao kitaongezeka. Wanapoona kipato chao hakiongezeki, maana yake kunakuwa na matatizo ya performance ambao wachezaji wetu wanaona kwamba wanafanya kazi ambayo malipo yake yanakuwa tofauti na kazi wanaoifanya. Lakini kiukweli mimi naweza kuzungumzia kama klabu kama ya Simba kuna mzigo mkubwa sana wa kuendesha klabu. Nashukuru sana na naitakia kila la heri Vodacom Premier League, na tuwe pamoja mpaka mwisho wa Vodacom Premier League itakapokwisha.
Huyo ni Saidi Tuli, mmoja wa viongozi ndani ya klabu ya Simba. Amezungumza mengi sana na naamini umejifunza mengi kupitia mazungumzo yake aliyoyatoa. Kwa niaba ya wenzangu wachambuzi wa soka Ali Mayai pamoja na Oscar Oscar, mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na kuacha na mchezaji wa wiki, ila tukutane tena katika Kabumbu Show nyingine.
Aro, mi ndio J bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi naitwa Vincent Barnabas, mchezaji Mtibwa Sugar. Nimeanza kucheza mpira nilikuwa timu ya maji ya Mbeya. Baadaye nikaenda Kagera Sugar, nimecheza Kagera Sugar miaka 2. Baadaye nimeenda Yanga mpaka nimetoka Yanga nikaenda African Lyon. 2010 nimekuja Mtibwa. Kwa toka 2010 mpaka leo niko Mtibwa. Nilikuwa napenda Tukuyu Stars, lakini baadaye ndoto zangu hazikutimia kwa kucheza Tukuyu, nikaenda kucheza Kagera, ndio timu ambayo imenitoa mpaka hapa nilipo na ikubali sana Kagera. Kocha yoyote yule ambaye atatokea ambaye naona nitakwenda kwenye timu ambayo anaweza kaniamini, mimi bado namkubali. Kwa saizi kama labda nitapata timu ambayo inaweza kanilipa vizuri nje ya nchi ndo naweza nikaenda. Lakini kwa timu hizi za Simba na Yanga nishacheza. Kwamba wanacheza Tanzania, Ngasa ni mtu ambaye mimi namkubali siku zote, lakini naona kama anaenda ananidisappoint hivi. Kila mtu afanye kazi kwenye idara yake. Kama ni wachezaji tujitoe kwenye uchezaji, na kama viongozi wafanye kazi yao kama viongozi.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.